Gani inatumika kupiga mahesabu? Mishahara hii ya mwisho ama mishahara average ya miaka 3 kwa kipindi gani? Unaweza ukatafuta average ya mshahara wa miaka 3 ili kujua feti yako ya baadaye. Hivi ni kweli? Are we human beings? Zile fedha ambazo watumishi walichanga, serikali mlisema tunaomba mwalipe hao ambao walikuwa ni watumishi kabla ya 99, ambao kimsingi serikali ilitakiwa nyie ndio mwalipe. Madeni hawajalipwa. Kama kweli dhamira ipo. Sasa mnasikia juzi mnasema ho tutalipa sisi, anasema jana Esther, mnalipa kwa mandate ipi? Yaani nani anapa mamlaka serikali kulipa? Lipeni cha watu. Mimi nashangaa serikali haizungumzi. Juzi na kuona mdogo wangu uko Nairobi, kitega uchumi unazindua. Nani anajenga kitega uchumi? Mifuko ya, yani ndio maana have to coordinate. Lazima serikali izungumze, sio rais anazungumza hichi. Kesho msaidizi wa rais yuko kule bize kwamba that investment inaenda kufanyika Nairobi ya kujenga ghorofa 22 ina faida kwa mifuko. Hakuna. Ripoti ya 2012-13 ilikuwa na maneno sawa sawa na maneno ya ripoti niliyotoka kuisoma. Nenda kwenye ripoti ya 2013-14, mheshimiwa. Hii ripoti ilipelekea kuundwa kwa kikosi kazi maalum kilichojumuisha serikali yenyewe 2014. Taarifa iliwasilishwa kwenye kamati ya PAC kwa kipindi hicho. Wadau wote walikubaliana nini 2014? Kwamba serikali, deni ya serikali jipya kwa kipindi kile jipya lilikuwa trilioni 1.875 pamoja na shilingi trilioni 7.1 ambalo ni deni linalodaiwa na PSSSF tangu 99. Kilitokea nini? Watumishi wa umma walikuwa wanachanga fedha ili wakistaafu walipwe. Ilivyoanzishwa PSSSF na sheria zake, zile fedha ambazo watumishi walichanga, serikali ilisema tunaomba mwalipe hao ambao walikuwa ni watumishi kabla ya 99, ambao kimsingi serikali ilitakiwa nyie ndio mwalipe. Mkaomba mfuko ulipe kwa pesa za watu wengine waliochangia, mkisema mtarejesha. Mwaka 13-14 kikosi kazi kwa mpaka 13-14 serikali mlikuwa mnadaiwa trilioni 7.9075. Lazima tuangalie past ili uweke micho kisema is peanut, kwa sababu ndani yake kuna mambo mengi sana. Hii haijumuishi trilioni 7.1 la pre 99 kwa mpaka 17-18 serikali na CAG anasema hivi, mifuko yote ya hifadhi ina madai makubwa ambayo ni chechefu. Mengi ya madeni ya serikali na taasisi zake yalikuwa hayajalipwa mpaka 30 Juni 2018. Zaidi ya asilimia 98 ya madeni hayajalipwa. Haya tunazungumzia yaliyokuwa yameiva. Kwa tunapozungumza ya mambo, angalieni wataalamu wenu ambao kutwa kucha wanakaa na nyinyi wanawasaidia.
Taarifa
Angalieni ma accounting officer ambao kutwa kucha wanakaa wanawasaidia.
Taarifa mwenyekiti.
Hiyo trilioni 4 yenyewe hamjalipa inavyotakiwa. Kuna fedha zinaonekana zipo, lakini in reality hazipo kwa sababu ni bond. Sio kama tunaelewa, nadhani unanielewa kwa sababu nao wanamiliki bondi. Kwa tunaomba nini? Hoja zilikuwa nini? Baada ya mifuko kuvurugwa vurugwa na ripoti ya mwisho 2018 kusema mifuko imevurugwa vurugwa, mkaleta sheria ya kuunganisha mifuko. Tukaambia hapa mmeleta sheria KIKOKOTOO, fomula ile tuiweke kwenye sheria ili maslahi ya watumishi yawe yamelindwa ndani ya sheria. Ndio inakuja 540 iliyokuwepo as against 580. Jenista alikuwa waziri hapa, mkang'ang'aniza iende kwenye kanuni, tukasema ikienda kwenye kanuni waziri atajiamulia, ataleta vitu vya hovyo. Ikaenda kwenye kanuni, vikaja vitu vya hovyo 580. La pili, Ilikuwa ni mishahara gani inatumika kupiga mahesabu? Mishahara hii ya mwisho ama mishahara average ya miaka mitatu? Mkasema kwa kipindi gani? Mkasema mtaweka kwenye kanuni. Mmeweka kwenye kanuni hivi, unaweza ukatafuta average ya mshahara wa miaka mitatu ili kujua feti yako ya baadaye. Hivi ni kweli? Are we human beings? Kwa mheshimiwa, kama kweli dhamira ipo. Sasa mnasikia juzi mnasema ho, tutalipa sisi. Anasema jana Esther, mnalipa kwa mandate ipi? Yaani nani anapa mamlaka serikali kulipa? Lipeni cha watu, pelekeni pesa kwenye mifuko, mifuko ijiendeshe, watu walipwe. Mheshimiwa, mimi nashangaa serikali haizungumzi. Juzi rais anasema uwekezaji unafanyika kwenye mifuko isiyoeleweka. Na kuona mdogo wangu uko Nairobi, kitega uchumi unazindua. Nani anajenga kitega uchumi? Mifuko yani ndio maana Mheshimiwa Mkumbo, jukumu lako wewe, ndio maana uko ofisi ya rais, wenzako shirikisha mawazo, yes, lakini you have to coordinate. Lazima serikali izungumze, sio wewe rais anazungumza hichi, kesho msaidizi wa rais yuko kule bize. Mmefanya feasibility study, imefanywa na nani? Imethibitishwa na nani kwamba that investment inaenda kufanyika Nairobi ya kujenga ghorofa 22 ina faida kwa mifuko? Hakuna. Kwa mimi niseme hivi, hii asilimia 40 ni cha mtoto, kwa sababu 580 iko pale pale ambao ni mbaya, muda ambao ubali hii average ya mishahara inapatikana ni kipindi kirefu sana ambayo ni mbaya. Leteni sheria hapa bungeni, tuijadili sheria upya, tuangalie maslahi upya ya wafanyakazi, ndio tutasema. Naomba na mimi niongeze tano.
Hapana. Mheshimiwa Mdee, muda wako umeisha.
Ulimwongeza Kabudi.
Asante, tunakushukuru sana. Asante Mheshimiwa Mdee. Tafadhali, asante sana.